Nikki, right here in this camera, yes.
Nikki, left. Nikki, to the left.
Nikki, over the shoulder. Nikki, over the shoulder. Nikki, eyes here.
Tanzania. Jana tukio kubwa ambalo dunia lilikuwa limewekea macho yao ni tukio la Met Gala, na hili jambo linafanyika kila mwaka. Met Gala linawakutanisha watu mbalimbali wakiwemo watu maarufu kutoka upande wa sanaa ya muziki, uigizaji na platform kama hizo, and then wanaonyesha the way vile wanatokelezea kwa mtindo wa fashion, yani mavazi yale, kila mtu anabuni vazi lake kutoka kwa mbunifu wake, and then wanatokelezea, wana show ile kitu ambacho mtu ako nacho.
Oh yeah.
Jana pia Met Gala imefanyika usiku wa kuamkia leo hii hapa, watu fulani hivi wengi maarufu walijitokelezea pale, walitokea akiwemo mwigizaji The Rock alikuwepo pale, mkali kwenye game ya rap aka game ya hip hop, namzungumzia Jay-Z alitokelezea yeye na mtoto wake Blue Ivy na mke wake Beyonce na wakali wengine kibao kibao kibao. Sasa hiyo sio story. Story ni kwamba female rapper Nicki Minaj ni moja kati ya wahudhuriaji wa event hiyo kila mwaka, anazungumzia Met Gala, lakini mwaka huu hapa 2026 ameshindwa kuhudhuria, na ikumbukwe ya kwamba mara ya mwisho Nicki Minaj kuhudhuria Met Gala ilikuwa ni mwaka jana 2025, na Met Gala wakatangaza kumban, yani kumfungia kuto kumpa mwaliko bidada Nicki Minaj kutokana na sababu mbalimbali. Sababu kuu, masuala ya Nicki Minaj kujihusisha na masuala ya siasa, au si eh?
Oh yeah.
Na alitengeneza bondi na rais wa sasa hivi wa Marekani, namzungumzia Donald Trump, ambapo kuna asilimia kadhaa ya Wamarekani hawakubaliani naye kutokana na sera za mzee Trump. Kwa hiyo Nicki Minaj hiyo ikampelekea waandaaji wa Met Gala kutompa mwaliko mwaka 2026 kuhudhuria event hiyo. Lakini pia sababu nyingine inatajwa, Nicki Minaj kuna kipindi alikuja Frontline na kuwapondea watu wanaojihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Hiyo pia imepelekea, ni moja ya sababu iliyopelekea Nicki Minaj kuto kupewa mwaliko kuhudhuria tamasha la Met Gala 2026. Na sababu nyingine inayotajwa, ugomvi wake kati yake na boss wa Roc Nation, namzungumzia Jay-Z, ugomvi wao kibiashara ule. Unafahamu kwamba Jay-Z ni moja kati ya mwanamuziki nguli, ana power kubwa sana. Kwa hiyo hiyo inatajwa ni moja ya sababu iliyopelekewa waandaaji au wamiliki wa Met Gala kutompa mwaliko female rapper, namzungumzia Nicki Minaj kutohudhuria event ya Met Gala mwaka huu hapa.